Bana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko na shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Tunafahamu jana Simba wameibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Telcom FC ya huko nchini Misri. Wakati huo huo mwananchi Yanga yeye akishinda mabao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs na kutoa ubingwa wa kombe la Toyota kwa maana ya Toyota Cup. Bwana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Shwari mzima.
Wanakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Ima. Ila kwa jina la hapa wananiita Mchina.
Shabiki wa Simba.
Wa Simba.
Bila shaka jana umefuatilia timu yako imeibuka na ushindi wa mabao 2-1, lakini pia watani zako nao wameibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Mechi ulioitazama ni ipi?
Mechi niliyoitazama nilitazama ya Yanga na Kaizer Chiefs.
Una maoni gani baada ya ushindi ule wa mtani mabao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs?
Kwa maoni ni kwamba kwanza cha kwanza mimi nilivyotazama au nilivyosikiliza wamecheza na timu ambayo kwanza ni mbovu.
Kaizer Chiefs.
Sio timu ya kocha ambayo Nabi tunayemfahamu sisi. Na hata hivyo kwamba nilijuta sana kwa nini nilienda sehemu kuangalia mpira, nilijuta sana kwa nini nilitoa hela yangu.
Ulilipia kiingilio
Nilipia kiingilio kweli. Nikatamani kwamba nimwambie yule mtu nirudishie kiingilio changu ili ni
ukafanya mambo mengine.
ngafanye mambo mengine kidogo ya kijamii huko, lakini nikaona basi. Maana nilihuzunika sana. Mimi nitamani kidogo yani angalau hata kama ungefungwa, lakini kwa timu nilivyosikia hata wanavyohojiwa nini, kaambiwa bwana timu ile ni mbovu, haiko vizuri. Kaizer Chiefs ni mbovu, imeshika nafasi ya 10. Sio sasa bado ndio naambia na wasubirie sasa, hiyo tarehe 8 sio mbali. Sio mbali.
Katika maneno ya Nabi alisema kwamba bado ana timu ambayo ina wachezaji wengi wachanga kwa maana ya vijana. Na nyie Simba mmesajili vijana, mnasema tarehe 8 mkutane na Yanga, nyie hamuogopi?
Hatuogopi. Hatuogopi.
Hiyo siku wanasema wao hawachagui, wanampiga yeyote.
Hiyo siku hatuogopi. Ndio na sisi tunawataka hao hao.
Unawataka.
Tunawataka sana leo kesho.
Kaizer ulionaje kwanza?
Kaizer mimi nilivyowaona hawana mpira ule mimi nilio wafahamu mimi.
Ule ambao waliwafunga nyie.
Support hapo umeongea vizuri. Sio ule mpira waliocheza na Yanga, sio.
Sio ule.
Sio. Yaani nikamaanisha au nikaamini kwamba yule msemaji wao aliongea kwamba Nabi anataka apewe hela ili atafute nini? Wachezaji. Nikasema ni kweli. Kwa sababu wachezaji waliocheza na Yanga sio wale ambao tulicheza nao sisi. Sio wale.
Kwa hiyo unaamini kwamba jana Yanga wamepiga bomu mochwari?
Support kama umecheza na maiti.
Ah bwana wewe.
Kweli.
Kaizer si unaona lakini
Wewe mwenyewe umeona kama umeangalia shehe wangu. Shehe wangu kama umeangalia umeona mwenyewe. Yaani kama umecheza na maiti.
ah bwana.
Yaani ukweli ndio huo kwamba jana Yanga kama umecheza na maiti.
Wanasema wamegonga bomu mochwari.
Sana.
Kwa vilivyokufa
Na sasa yani jana mimi nakwambia nilijuta kwa nini hela yangu nimeitoa, yani kwa ningetamani hata angenirudishia kidogo ngafanyia hiyo hiyo ngeikunywa hata nini soda tu, mambo yengine yaendelee.
angalau 500 nini. Sasa wanasema mechi zenu mbona hamuonyeshi kule Misri?
Ndio maana wanasema hivi, siku zote utakiwa ujionyeshe silaha zako. Sawa? Ila mchokoze ndio utajua kwamba huyu mtu kumbe yuko ni hatari. Tunawasubiria sana.
Kwa hiyo mnaandaa vitu kimya kimya.
Viko ndani ndio kimya kimya.
Wanasema mnacheza na timu madaraja hayaeleweki.
Madaraja wameyaona wapi?
Wanasema ligi daraja la 3.
Hakuna timu ambayo wameiona. Hakuna timu ambayo wameiona hata moja, shehe wangu, hata moja.
Kwa hiyo unaizungumziaje sasa Simba kuelekea Simba Day, lakini pia kuelekea siku ya mechi ya Ngao ya Jamii?
Cha kwanza mimi ninavyojua Simba kama Simba, kwanza ni kama mtu ambaye ana kidonda.
Simba
Simba Day wala tuinui sana, ila sisi kinachotumiza sana, tunachokisubiri sana ni cha tarehe 8.
Ngao ya Jamii mechi mbili.
Ngao ya Jamii. Pale ndio tutajua kwamba kwanza tuna vidonda vingi.
Mmejeruhiwa.
Tumejeruhiwa, yani kwa hiyo pale tunasubiria. Tunasubiria
Kwa hiyo maandalizi yote ni kwa ajili ya tarehe 8.
ya tarehe 8. Hii sijui ya Simba Day, sijui vitu gani wala ni hatuna habari navyo sisi. Tunasubiria tarehe 8.
Mnamsubiri mtani. Ameshaonekana lakini.
Kashaonekana, sisi ndio tumuonyeshe. Yaani hiyo sijui Simba Day sijui vitu gani wala hatuna mkari nayo sana. Sisi tunamkari na tarehe 8 ndio tunajua kwamba hao watu ambao tunasema silaha wanamecheza sijui na madaraja mangapi, sijui daraja ngapi, ndio tunataka tukunane nao.
Bwana, wanakuambia Chama ambaye nyie mlikuwa mnamtegemea akitolewa mnapiga kelele, huku Yanga wanakuambia anakaa benchi vizuri tu.
Unasema
Wanasema Chama ambaye alikuwa anaanza kwenu kwao huku sasa anakaa benchi.
yule kwanza alikuwa anatukosti vibaya mno sana kweli.
Chama acha basi.
Yaani mimi kuondoka pale ni jambo ambalo lilikuwa la furaha sana, kwa sababu kwa mfumo wenzetu zamani walivyokuwa nao na Chama ambao mfumo tulikuwa nao alikuwa amepoza Chama kama sisi tulivyosimama hapa.
Umefurahia
Akisimama hapa hasiwezi kusogea. Sasa wewe hujaona?
alipokuwa Simba na sasa
Chama yani sasa hivi ndio kaenda kupotea kabisa.
ameenda kupotea tena.
Ndio kashaenda kupotea kule.
Uliona jana free kick ile amepiga,
Kwani alipiga mpira mwingine? Uliona alipiga mpira mwingine?
dakika chache alicheza.
Mpira ule aliopiga sawa, umepiga kwenye nini? Uliona? Alipiga mpira mwingine? Niambie kama kuna mpira mwingine mkali ambao uliona aliopiga, kuna mpira mwingine aliopiga Chama? Hakuna.
Kwa hiyo mnasemaje kuhusu Chama?
Asisi huko naende kama ameenda kupata riziki huko amepewa basi naende kafie huko huko potelea pote tu tutajua mambo mengine.
Wanasema hiyo tarehe 8 wana mbaya wenu Prince Dube, wanasema ile filimbi ya kwanza tu tayari yupo kwenye kibendera.
Yaani katika watu ambao wananitajia, ndugu yangu, mimi sijaona kwamba mtu akunitisha pale. Yaani bora kidogo ungenitajia Baleke kidogo, hapo ndio kidogo unanikuna, lakini sijui Chama sijui Dube, yaani mi bado kidogo afadhali.
Mbona umekohoa?
Hapo kidogo, lakini ila naye bado kidogo hapo hapo kidogo katika watu ulionitajia ni huyo huyo azikia.
Unamuogopa sema.
Yaani pale mimi nikwambia Yanga naogopa watu kama watatu tu hivi. Maxi, Azizi, labda na Diarra tu basi.
Kipa.
Basi yule ndio wamebeba Yanga, hakuna mtu mwingine.
Kwa kina Pacome huwaogopi. Kina Au.
So au kuja wapi na bwana? Wale wachana nao, hamna kitu. Yaani mimi hao watu ndio kutajia ndio hao tu basi.
Aya, kwa hiyo sasa bila shaka mastaa umewaona wa klabu yako ya Simba walitambulishwa na wanafanya vizuri. Nataka sasa unipangie kile kikosi ambacho ukikutana na mtani, mtani anakula kuanzia rungu 3 na kuendelea.
Kwa kweli hapo sitaweza kukuambia sababu kama nitakwambia uongo. Sijaweza kukiona vizuri kikosi. Kweli simu ndio nimejaa, lakini bado sijakielewa kwamba ndio maana nasema hiyo tarehe 8 ndio hapo nitakuweza.
Si unaona sema.
Ukija hapo kunioja nini, naweza kukuambia kwamba hapa yakae nani hapa, huyu hapa naweza kumweka, huyu hapa naweza kumweka, lakini kwa sasa hivi hapa siwezi nikakwambia kitu kama hicho. Nitakuwa nakudanganya.
Ungepewa nafasi ya kuishauri bodi ya Simba ama kuwashauri viongozi au kocha mkuu Fadlu Davids kuelekea mechi yenu ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga, ungemwambia nini?
Kama ningepewa
Kumshauri kocha ungemwambia nini?
kwa siku hiyo ya tarehe 8.
Yani kuelekea mechi ili mtani afe.
Yani hapo ni kwamba kwanza waondoe uoga.
Wachezaji hao
Wachezaji waondoe uoga. Pamoja na kwamba tumeshajeruhiwa, tuna vidonda nini, lakini cha kwanza waingie wakiwa na roho nyeupe.
wasiwe na wasiwasi.
Yaani cha kwanza ukishajeruhiwa, ondoa ule uoga, ondoa ule wasiwasi. Nadhani matokeo utayapata tena mazuri sana.
Utapata
Mazuri. Maanake wale wataingia na kusema kwamba tunawaweza. Sawa. Sasa mimi nitaingia na kusema kwamba na majeruhi.
na waheshimu.
Unajua mtu ambaye unacheza na mtu ambaye au mtu ambaye ameshawahi kukupiga, na maana na wewe ukikutana naye lazima ujikike kwamba hapa naenda kumpiga sehemu fulani, najua hapa nitamzimisha.
Unaenda kwa
Yeye wewe utakuja kwangu mimi kusema kwamba mimi unaniweza?
namweza
Na wewe unamweza kibonde hiki. Basi na mimi nikija kule nakuja kwako kujua kwamba hapa naenda kukufanyia kitu fulani.
nakuja kufanya vibaya. Yaani ubaya ubwela.
Huo huo ndio ushakuja sasa, hiyo tarehe 8 ndio ndio unakuja huo sasa, usubiri.
Ubaya ubwela. Bwana, shukrani sana.
Asante.